Asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa nikwambie jinsi ya kukabiliana na huo utasa kanisani kwako, kwako wewe mwenyewe. Jinsi ya kukabiliana na utasa. Tumalize, tuendelee. Tuendelee. Jinsi ya kukabiliana na utasa. Asante. Jinsi ya kukabiliana na utasa. Kuna aina mbalimbali za utasa kanisani kwako. Utasa wa kwanza, utasa wa uzee. Tunakwenda kukabiliana sasa utasa wa uzee, tunaukabili vipi kanisani? Jinsi ya kukabiliana na utasa, andika hivyo. Halafu sasa kuna utasa wa aina mbalimbali kanisani kwako. Namna gani ya kukabiliana nao? Kwanza tunaanza na utasa wa uzee. Tunaukabili vipi? Utasa wa uzee uko kwenye ukisoma Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nani anisomee? Pastor Patrick, unaweza kuwa umefika Mwanzo na uchukue mic hapo. Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili, utasa wa uzee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya pili, Biblia inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Hata ukikomea. Unaona tatizo lililokuwepo hapo? Sara ni tasa, amefikia kuwa mzee, anaona hawezi kupata mtoto, anamwambia Abrahamu mumewe, kwa sababu mimi siwezi kupata mtoto, niseme kwa ufupi, mchukue Hajiri mjakazi wetu, labda kupitia yeye atatupa mtoto. Ninachotaka kukisema mahali pale, kunapokuwa na utasa kanisani wa uzee, unaona kuna kitu huwezi kufanya, usimhamishie mtu mwingine jukumu la kuwafikia watu kupitia uinjilisti, kwamba ni lazima viongozi waliongoze. Usiseme ni fulani. Yesu asifiwe. Usiseme ni fulani, na mchungaji lazima alisimamie, maana lazima waelekeze namna ya kuwasaidia watu. Wakisaidiana, wazee wa kanisa ni jeshi, wanavamia wakielekezwa na mchungaji. Usihamishie mtu jukumu la kuwaleta watu wengine kwa Kristo, la kuzaa. Usimhamishie mtu mwingine ukasema wapo wainjilisti, yupo mchungaji, ipo kwaya itakwenda. Wewe mwenyewe una jukumu. Sara akajiona ni mzee. Alipojiona ni mzee, akasema siwezi kuzaa sasa, labda baba tuna mjakazi. Na makanisani ni hivyo. Kazi ya uinjilisti amepewa mtu. Mwinjilisti wa kanisa yupo, ndio atahubiri hii yote, atafanya mikutano ya hadhara, atakwenda nyumba kwa nyumba, atamshuhudia na jirani yako, atamshuhudia na mpangaji wako, huyo huyo mwinjilisti. Mwinjilisti gani huyo? Ni Mungu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimhamishie mtu mwingine jukumu la kumsaidia mtu habari ya kiroho. Mimi nina jukumu na wewe una jukumu. Usiwe kama Sara. Mwambie mwenzako usiwe kama Sara. Usiwe na utasa wa uzee. Haleluya. Sara alifanya, Mungu akasema no. Mungu akasema no. Wewe mwenyewe utazaa. Na mimi nakwambia, mnaosema yupo fulani, nasema hapana, wewe mwenyewe utafanya. Yesu asifiwe. Watu wanasema jamani, matajiri, kuna watu wameandikiwa matajiri. Nakwambia hapana, wewe mwenyewe unaweza kuwa tajiri.
Kuna watu wamebarikiwa kufanya biashara, nasema hapana. Wewe mwenyewe unaweza kufanya biashara. Kuna watu wapo wanaweza hilo, maombi hapana. Wewe mwenyewe, hata wanaonisikiliza kupitia YouTube, na nyinyi unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wengi wanatusikiliza, wanaangalia video hii, waliko huko huko. Jukumu ni lako. Usiwe kama Sara, usiwe kama Sara. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tunauondoa uzee wa utasa wa uzee kanisani, si ndio? Usikatae neno lolote la Mungu linalokuja mbele yako, ambalo na wewe unalijua kwamba hili ni kweli, si ndio? Usikatae neno la unabii, neno la Mungu linalokuja kwako ambalo na wewe unalijua hili ni kweli. Ninapowaambia habari ya kuwasaidia watu, kuwaombea na shida zao, mnajua hili ni kweli, si ndio? Lazima ulipokee, ubadilike. Nilisema jana, mafundisho yangu ni kukubadilisha fikra. Tumetembea gizani kwa muda mrefu.
Amina, amina, amina.
Jambo la tatu kwenye uzee, amini katika Mungu na neno. Amini katika Mungu na neno. Patrick, hebu nisomee tena Mwanzo 17 mstari wa 15.
Kitabu cha Mwanzo sura 17 ya 15, Biblia inasema,
Bado nina muda mzuri.
Mungu akamwambia Abrahamu,
Mungu akamwambia Abrahamu, Sara mkeo
Sara mkeo hutamwita jina lake Sarai,
hutamwita Sarai tena.
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Sasa amebadilishwa, amebatizwa, amekuwa Sara. Yesu asifiwe. Amini katika Mungu, na kupitia neno Sara alipata mtoto, si ndio? Kwa viongozi pokeeni, hata kama naye kushauri ni mdhaifu, hana mali, hamiliki chochote, hana gari, kama ni jambo la kuwaleta watu kwa Kristo, lipokee na chukua hatua zinazopelekea matunda kupatikana, hata kama zinaonekana kutoka kwa vijana, maana vijana hawaaminiki, si ndio? Au kundi dhaifu kanisani. Chukua huo ushauri kwenye mambo ya Mungu. Anaweza akatumiwa hata kama ni kijana mdogo,